Ufunuo 2:10 nasema wewe mwaminifu, sio mpaka uolewe, sio mpaka upande cheo. Hivi nazungumza na watu hapa ama nazungumza na nani? Biblia inasema uwe mwaminifu at where?
Hata kufa.
Uwe mwaminifu mpaka wapi?
Hata kufa.
Leo kuna equation ambayo inafanyika, watu wakiwa waaminifu, wao wanafikiri uaminifu ni mambo ya physical, kumbe ni Harmagedon. Harmagedon haihusiani na economic, haihusiani na no, haihusiani na chochote. Uwe mwaminifu, faithful unto death. Na hicho kinachosema ni nini? Dying to self, yani uwe mwaminifu mpaka aachilia kabisa, yani uende kama ulivyoachilia yule mnyama akaliwa na moto, kucha na kila kitu, si ni kucha ama ni kwato, kila kitu na pembe. Allow everything, weka juu. Ndio maana Paulo anaandikia Warumi ile sura ya 12 ya kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo takatifu na kupendeza. Offer yourself, jiweke kafara mwenyewe juu, kiteketezwe, and that is faithfulness unto death. Uaminifu sio kwa kitu kingine chochote, hapana. Harmagedon sio ishu ya kisiasa, sio ishu ya kiuchumi, wala ishu ya kimwili, ni habari za kuwa na vazi. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 11 alipokuwa anasema nunua kwangu, tunanunua kwa namna ipi? Na unajua Biblia inaeleza wale ni katika ule mstari, ule muhuri wa 5, nikaona roho zao waliochinjwa chini ya madhabahu. Ndio maana anakupatia hiyo lugha ya kwamba walichinjwa juu ya madhabahu, hao wakafa juu ya madhabahu. Maana yake walikuwa waaminifu mpaka wakafa. Anakupatia picha ya kwamba walichukuliwa wakawekwa juu, halafu kuhani akateketeza, wakawasha kabisa moto wakateketea. They were faithful unto death. Soma kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 11, anasemaje?
Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu.
Walipolia, Bwana, Bwana, habari gani juu yetu, juu ya jina lako? Akasema subirini, kuna watakaochinjwa kwa ajili kama ninyi pia. Ila wakapewa vazi nini?
Nguo ndefu.
Akasema ninyi mnahitaji vazi
nyeupe.
Nyeupe.
Wakaambiwa, Wastarehe bado muda mchache,
Wakaambiwaje? Starehe bado muda mchache,
hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao.
Mnanunuaje ili vazi? Vazi halinunuliwi kwa sababu ni kwa damu ya mwana kondoo. Na tunaposikia kwa damu ya mwana kondoo, Biblia inaeleza hivi, nunua kwangu vazi. Namna lipi? Walikuwa waaminifu mpaka kufa. Maana yake at the cost of total commitment, the price.